Wanafunzi wake, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kazi ya nguvu hii ni nini? Kwenye Marko sura 13 mstari wa 11 anasema nguvu hii itaweka maneno vinywani mwenu, nguvu hii itaweka maarifa kinywani mwenu, nguvu hii itaweka hekima kinywani mwenu, nguvu hii itaweka ufahamu kinywani mwako. Na katika maarifa hayo, katika neno hilo, katika ufahamu huo, tutashinda na zaidi ya kushinda, kama ilivyoandikwa, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Bwana atutiaye nguvu. Nazungumza habari za nguvu ya Roho Mtakatifu. Gideon anasema hatuna uwezo wa kupigana, hatuwezi kushinda na Midiani. Katika hali hiyo, Roho Mtakatifu anampa neno la kusema. Lakini soma vizuri uone, palikuwa na shida katika vita juu ya Israeli na wafalme waliokuwa wakimpiga mfalme Sauli. Palikuwa na jeshi kubwa la Wafilisti wanampiga Sauli na watu wake, na Daudi kijana mdogo alikwenda kuona ndugu zake, maana Yakobo alisema, maana Yese alisema, mwanangu, nenda ukaona ndugu zako wa hali gani. Akaenda Daudi akakuta Sauli na jeshi lake wanakimbia vita, wanajificha. Maana katika Wafilisti palikuwa na mtu mmoja anaitwa Goliath, mtu shujaa na mtu hodari wa vita. Biblia inasema Daudi akaona watu wote wameyuka mioyo, akawaambia msiogope, Bwana atawapigania. Wakamwambia Daudi, nyamaza kimya, hapa kuna mtu anaitwa Goliath, ni mtu hodari wa vita, ni mtu hatari. Biblia inasema Daudi akiwa ametulia katika hali ya kubezwa, katika hali ya kukataliwa, katika hali ya kufukuzwa, mandugu zake walimwambia, tunakujua wewe una kihelehele, tunakujua wewe unajipendekeza pendekeza, kondoo wale umewaachia nani wa baba yetu? Unajifanya kuulizia mambo ya vita, toka lini ukapigana vita? Daudi akiwa katika hali ya kubezwa, akiwa katika hali ya kusita, akiwa katika hali ya mashaka na hofu, Roho Mtakatifu alimwambia Daudi, usiogope, waambie watu hawa, hautakwenda kwa jina la Sauli wala hautapigana kwa silaha zao za vita, utamtokea Goliati kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua, walipojaribu kumvisha Daudi vita, mavazi ya vita, wakampa silaha, Roho Mtakatifu akamwambia Daudi, hautapigana kwa silaha hizi, hautashinda kwa vita hii, kwa makombati haya. Chukua neno langu, vua mavazi haya, tupa silaha hizi, mrudishie Sauli na watu wake, nenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua Daudi anamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa panga na marungu, mimi Roho Mtakatifu ameweka neno kinywani mwangu. Nilipokuwa katika hali ya utata wa mavazi ya kijeshi ya Sauli, nilipokuwa katika hali ya mashaka na silaha za Sauli, Roho Mtakatifu ameweka neno kinywani mwangu, ninakujia, nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikiza watu wa Bwana, unaweza kufeli wakati wowote, unaweza kushindwa mara nyingi, lakini nakuhakikishia hautashinda.